Ama tafsiri ya lugha, tongues, interpretation of tongues, interpretation of tongues, interpretation of tongues, tafsiri ya lugha ama fasiri ya lugha, fasiri ya lugha, au unaweza kuandika tafsiri ya lugha, interpretation, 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 interpretation. 1 Corinthians chapter 14 verse 5. Wale mlikuja kwa mkesha, Baba wabariki, mlifanya vizuri, mkafanya ikaitwa mkesha. Haleluya, ni wa baraka kweli. So interpretation of tongues, fasiri, tafsiri, fasiri ama tafsiri ya lugha. 1 Corinthians chapter 14 verse 5. Alafu mnisaidie tu tutoe laptop yetu pia, bila Mungu atakusaidia. Vitu zangu zinaona zikikwama za mitandao, so mnisaidie tuweza kuitoa kule mahali ambapo iko, isikae sana huko, ikae picha nzuri. So interpretation, tafsiri ya lugha, part 1, part 1A, part 1A. Mtu anaweza kusomea 1 Corinthians chapter 14 verse 5.
Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 5. Nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu. Maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha, isipokuwa afasiri, ili kusudi kanisa lipate kujengwa.
So somo ambalo limepita ni tongues. So tumeacha tongues. So hatuwezi kujifunza tongues na tuachie. Inabidi tujifunze pia fasiri ya tongues. Alafu mbeleni pia tutakuja tujifunze faida ya kufasiri zile lugha. Hallelujah. So kama kuna somo ungetakuwa unahitaji kuwa very pia sensitive ni sasa fasiri ya lugha. Maana kuna wengi sasa mnaweza mkanena kwa lugha, lakini sasa kufasiri unakuwa na maswali, nafasirije? Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So nataka niwaulize swali kwa huu mstari. Nataka usome kwa utaratibu na niulize mtu swali. Hebu soma tena. Maana nitauliza maswali. So ukisoma, soma Biblia yako. Ama kama utasikiza, unataka kusikiza kwa Kiswahili ikae sawa ni sawa. Soma.
Nasema nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu.
Yes.
Maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha.
Haya. Nataka kila mmoja mmoja uinue mkono na niambia mimi nimeona, nimeshika hii. Yaani kuna mimi nimeona hili. Mwingine aniambia mimi nimeona hili. Mwingine aniambia nimeona. So ndio sababu nimesema angalia kwenye huo mstari. Ndarudia mara ya mwisho. Nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu. Neno kuhutubu ni kuprophesy, prophesy, to prophesy, kutoa unabii. Maana yeye ahutubuye, yeye atoaye unabii ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha. Alafu isipokuwa afasiri ili kusudi kanisa lipate kujengwa. Inua tu mkono wako na niambia mimi nimeona kitu fulani pale.
Kitu ya kwanza, mimi nimeona kwamba watu wote wanafaa wanene kwa lugha.
Hiyo tu. Haina maana hiyo ndio peke yake ameona, lakini kwangu imekaa sawa.
Si kile tu nimeona.
So jenye ameona kwenye mstari, watu wote wafanye nini?
Nene kwa lugha.
Ingine ni kwamba wanene kwa lugha na wapate kufasiri.
Wanene kwa lugha na wapate kufasiri.
Kufasiri.
Mwingine
Anayehutubu ni mkuu kuliko anayenena kwa lugha.
anayehudumu, anayetoa unabii ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha.
Anenaye kwa lugha.
Mwingine wewe umeona nini pale?
Ukinena kwa lugha, ikitafsiriwa ndio kila mtu anaelewa.
Simpigie makofi. Wonderful. Ukinena kwa lugha itafsiriwe ili kila mtu apate kujengwa ama kuelewa. Kuna lingine limepaki? Kama lingine limepaki unaliona, unainua mkono niambie.
Fasiri ya lugha inajenga kanisa.
Fasiri ya lugha inalijenga kanisa. Haya maneno ni uzuri tunayachukua hapa, ni matamu sana. Kwa hiyo mumekonga ndipo. Wakati wote ukisoma Biblia hivi ndio vitu unafaa unaona kwenye maandiko. Mstari, ona kama mstari kama huu. Tumeona mambo mengi. Tunaona ni mstari mdogo lakini umepepa Ujumbe mkubwa sana. Haleluya. Anasema yeye anenaye kwa lugha. Verse 5. Nami nataka nyinyi nyote munene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhudumu. Maana ya udubuye. So amesema ya udubuye ni mkuu kuliko hiyo tumeshasema. Yaani tumechambua kila kitu hapa. Sasa Paulo katika kufundisha mata ya lugha, Paul katika kufundisha mata ya lugha amefundisha kwamba lugha haiwezi kueleweka isipokuwa imetafsiriwa. Kulingana na Paulo anapofundisha hii mata ya lugha, amefundisha kwamba lugha haiwezi kueleweka isipokuwa imetafsiriwa. So kama lugha haiwezi eleweka isipokuwa imefasiriwa ama imetafsiriwa, inamaanisha wakati mtu ananena kwa lugha, akili asipati matunda, akili hasipati ufahamu ama uelewa. Haleluya, haleluya. So isipofasiriwa akili haitakuwa na nini? Matunda ama ufahamu, ama tunaweza kusema ufahamu wa kibinadamu hautaweza kuelewa hiyo lugha iliyonenwa. Ufahamu wa kibinadamu, akili zetu za kawaida, mfumo wetu wa kibinadamu huwezi ukaelewa maneno yaliyonenwa katika tongues ama ndimi. Haleluya. Hiyo imekaa sawa? Hello? Imekaa sawa? Verse 2. 1 Corinthians 14 verse 2.
Mstari wa pili unasema, maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu.
Maana yeye anenaye kwa lugha asemi na watu,
Maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake.
Kulikuwa na mfululizo ambao ulikuwa unasema
Nani ana
unaponena kwa lugha hadhira wako ama unanena na nani? Tukaona ni tulisemaje? Ukinena kwa lugha unanena na nani? Na Mungu. Haleluya. So uneni ya usungumzi na yaani unakuwa usungumzi na ule ufahamu wa kibinadamu. Haleluya. So kuna neno asikiae. Neno asikiae manake linamaanisha kuelewa. Yaani hakuna aelewae. Ama naweza sema hakuna afahamuye. Maana yeye anenaye kwa lugha asemi na watu bali husema na Mungu, maana hakuna asikiae. Hakuna asikiae, hakuna afahamuye. Hakuna anayeelewa unachokisema. Ina maana ya kuelewa, hakuna aelewaye ama hakuna afahamuye. Mstari wa 3.
Mstari wa 3 unasema, bali yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji.
So ona, namba 2, anenaye kwa lugha asemi na watu. Namba 3, ahudubuye ni kutoa unabii. Maanake ni interpretation. So yule ambaye ana interpret, yule ambaye anatoa fasiri, anasema na watu.
Na watu.
Sasa hapa anasema na Mungu. Paulo anasema na watu. Haleluya. So neno ahudubuye ni neno ni kutoa unabii. Hiyo mic imesimwa. Hiyo nyingine. Neno ahudubuye manake ni haya maneno uyaandike vizuri, utasaidia kuwafundisha watu wengine. Maneno mazuri sana. Neno pale ahudubuye ni unabii, kutoa unabii. Ni kutoa unabii. Ni kusema mambo katika lugha inayosikika. Ni kusema mambo katika lugha inayosikika, inayoeleweka. So yeye ahudubuye Maanake anatamka sasa maneno ambayo kila mtu hiyo lugha ambayo ataitumia ni lugha ambayo kila mtu anaelewa. Haleluya. Ahutubuye. So amesema bali yeye ahutubuye anasema na watu maneno ya kuwajenga. Ukisema kwa lugha ndimi, Biblia inatufundisha unajijenga mwenyewe, si ndio? Ukisema kwa ndimi unajijenga mwenyewe. Nikitoa fasiri ya ndimi, fasiri ya lugha, sasa ninajenga nani? Watu wengine. Haleluya. Nafikiri inakaa sawa. Sasa utaanza kuona umuhimu wa kufasiri ni kwa sababu nataka kuwajenga watu wengine. Haleluya. So mtu anayetoa unabii ndio mtu anayehutubu. Hapo hilo neno ahutubuye. Maanake ahutubuye ni yeye anayetoa unabii. Ni yeye ambaye anatoa unabii. Ni yeye ambaye anafasiri ile lugha ambayo ameinena. Unabii ni katika lugha ambayo watu wanaelewa. Unabii ni katika ni lugha ambayo watu wanaelewa. Yaani unabii ni katika lugha ambayo watu wanaelewa. Unawajenga watu. Unakuwa unawajenga watu. Unakuwa yani wakati mtu anatoa fasiri ya lugha ambaye ndio unabii, number one, anakuwa anajenga mtu na pia anakuwa na fariji. Unafariji mtu. Ni kama mfano, wakati Sitakara ameongea hapa akizungumza kwa ndugu Moka, usione maneno yale kama yametoka kwa akili zake za kibinadamu. Yeye alizungumza direct. Kwa njia nyingine ni kama mtu ambaye amenena kwa lugha akatoa fasiri, alimwambiaje?
It is well.
It is well. My friend, hilo neno it is well unaweza ukaliona kwenye mizani midogo, lakini ni neno kubwa, lina nguvu ya kubadilisha maisha yako yote complete. It is well. Ukisikia mtumishi wa Mungu anakuambia it is well, you need to rejoice. Unahitaji kufurahia. Tembea katika amani. Huyo mtu, hebu sikia, unaenda interview, una wasiwasi kutakuwaje? Nitaanguka. Na hiyo nikianguka, my friend, nimepoteza kila kitu. Alafu ona wale ambao wanakufanyisha interview, either umeshamaliza interview, unangojea ma result, alafu mmoja apite tu, apite pite, alafu akuangalia kwambie it is well. Utasikiaje? Obvious, nimewin, nimepita interview, haki nimepita, it is well. So mtu akikwambia it is well, hilo neno si neno ndogo, ni neno kubwa, linaweza likashughulikia mahitaji yako yote. Ndio nasidi kusema hivi, tunahitaji kujifunza namna ya kupokea. By the way, watu wengi hawajui kupokea. Watu wengi hawajui kufanya nini? Kupokea. Tunafaa tujifunze kupokea. It is well. Yaani kama mfano, yani mimi nasema hilo neno limetoka kwa Mungu direct. Umeshawahi kuona unaombea mambo fulani, unaomba daily, alafu Mungu anakuja na majibu, na jibu la Mungu ni moja la kukeuza kila kitu, kutengeneza maisha, yani maombi ya siku 21, Mungu anakuja na neno moja anakuambia it is well. Wewe huoni kwamba Mungu, wewe unafikiri ni neno ndogo? Wewe umeomba siku ngapi? 21 days. Jibu la Mungu ni jibu la Mungu ni moja, it is well. Don't worry, it is well. Hello. Aya. Unahitaji 100,000 kwenda kufanyia kitu fulani.
Na hicho kitu lazima kifanyike na pesa huna. Alafu before pesa ipatikane unaambiwa it is well. Well, unahitaji kufurahi, si ndio? Ujue njia moja ya kupokea kwa Mungu ni furaha. Haleluya. Njia moja ndio sababu tunajaribu kusaidiana hapa. Wakati ambapo Mungu ametenda, njoo na furaha. Furahi na watakatifu. Haleluya. Maana hapa hakuna mtu ana wivu hapa. Maana nimekuambia ukiona mwingine anainuliwa, sema Mungu hajafanya nini? Hajanisahau. Wewe leo umesema na mimi kesho nitatoa ushuhuda wangu hapa. Acha tusitue, Yaani nitatoa na mimi nitatoa, nitazungumza maneno ya kufanikiwa kwangu pia. Haleluya. Hakuna vichembe na kuoneana wivu, si ndio? Yeah. Bwana Yesu asifiwe. For example, ndugu Joshua na anataka cheo, anataka kiti kikubwa mfano. Sasa utamuonea wivu na wewe huwezi simama. Maana number one, huwezi fanya nini? Kusimama. Wewe usifikirie hilo wazo la yeye kusimama liko ndani yangu. Yes. Sasa akiingia namuonea wivu ya maana yenye anafanya mimi hata siwezi fanya. Wewe acha mambo yako wewe. So kutoa unabii unajenga, unafariji na pia unawatia watu moyo. Unakuwa unawatia watu moyo. So wakati nataka hii mambo tuwe makini sana linapokuja suala la prophecy. Suala la prophecy na kazi ya unabii, kazi ambayo unabii unafanya, unajenga, unafariji na unatia watu moyo. Haleluya. Unawatia watu moyo. Unawatia watu moyo. Anasema yeye anenaye kwa lugha, yani yeye, ona hiki ndio Paulo anamaanisha. Paulo anamaanisha yeye anenaye kwa lugha tu anajijenga. Tulisoma wapi hiyo?
Mstari wa 4.
Maana 1 Corinthians chapter 14 verse 2 inasema maana yeye anenaye kwa lugha asemi na watu bali husema na Mungu. Anataka kwenye anasema ujijenga.
Verse 4, verse 4.
Verse 4. Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi. Yaani anamaanisha yeye anenaye kwa lugha tu bila nini? Tafsiri. Anafanya nini? Anajijenga nafsi yake. So kuna faida ya kunena kwa lugha ama hakuna?
Nayo.
Nisipofasiri na nimenena lugha tu, nimetoka bure, nimejichenga. Haleluya.
Lakini wenye wako karibu yako.
Ndio hawajajengwa au wametoka nil.
Na hiyo kitu ilikuwa inanisumbua kitambo. Unajua tukiwa I think ni mbali.
Yeah.
Sister Carol ndio mara mingi alikuwa ananena kwa lugha.
Yeah.
So ungepata saa ingine anaongoza maombi, yeye anafululiza la kunena kwa lugha. So hiyo kitu saa ingine ilikuwa inanikasirisha.
You are right, uko sawa kabisa.
Sababu naona sasa huyu mtu yeye ameenda kuenda na sisi sasa ametuacha nyuma. Ilikuwa saa ingine nakasirika na
Na kuna kitu nimekuwa nikijaribu kufikiria linapokuja suala la mkesha. By the way, tusijaribu kucompete na watu wengine. Tusijaribu kujicompete na watu wengine. Mfano, yani kucompete, yani kwa sababu hawa wakifanya hivi na mimi nataka nifanye exactly kama wao. Kuna kitu unaweza ukafanya kulazimisha ambacho hakistahili. Wakati mwingine tukija kwa mkesha, kumbuka mkesha si sisi pekee yetu. Mkesha unakuwa na watu tofauti. Na namba 2, hata hapa kanisani si watu wote hapa tuko level moja. Lakini kuenenda katika upendo ni ku make sure kwamba hata yule ambaye yuko chini anahitaji asikie kama amekuwa included. Hallelujah. Si kama mnapata. Kuna vikundi vya yani not vikundi vya maombi. Kuna ibada za maombi. Na Mungu atatusaidia tutakuwa tunafanya ibada za maombi. Tunakutana tu kuomba. Ukija hapo unasemaje? Naenda kuomba. Maana mkesha huwa tunasema ni ibada ya maombi tu. Mkesha ina mafundisho, ina kusema, kuna kukaribisha wageni, si ndio? So Ukija mfano hapa ukafululiza kuomba, unafaa ujue kuna watu wengine wanaumia. Huo tu ndio ukweli. Kuna watu umewaacha mbali sana.
Ni ukweli.
Ulipoanza, mlianza hata leo uliona na kasana kuna bidii. Yeah. Hatimaye uliendelea, wewe unaendelea kuenjoy, lakini huyo mtu alishasimama kitambo. Na wakati wote kama baba ama anayeongoza, kazi ya wewe kuongoza by the way, ukija hapa mbele kuongoza maombi, ufai kuwa ni wewe unaomba tu. Unahitaji kuencourage watu, uone kila mtu angalau anafanya nini. Maana itakuwaje mimi nafululiza na watu wamekaa waombi na naendelea kufululiza? Uone kuna kasoro mahali, kuna shida mahali. Maana hebu sikiza kwa makini. Kuna vitu huwezi sukuma, kuna vitu huwezi lazimisha, lakini vitaingia taratibu.
Pole pole.
Haleluya. So tunahitaji kuwa na mikutano zaidi, tunakuwa na mkutano just for prayer. Ndio sababu nikija kuongoza maombi, mpaka nimekuwa na huo msukumo kwamba siku moja niongoze hapa maombi. Nipeane mfano. Na nikipeana huo mfano utaona kila mtu ataomba tena kwa moto. Kila mtu atakuwa anaomba kwa moto mno. Kwa sababu kanisani tunachengana, tunatia. Hebu chukulia mfano, mtu amevunjika, mtu uko chini, amevunjika moyo kwa sababu ya mambo. Alafu umekuja useme tuombe. Wewe ufululize wanawa. Huyo mtu ako wapi?
Anaanza kufikiria hiyo masaa.
Yaani kwenye ulimwacha yani ni kama hata amehama kanisani, lakini yeye yuko tu mwili.
Lakini akili ziko.
Yes. So ndani yake hata anashindwa kwani amalizi?
Maliza ukae chini.
Huyu mtu atakuwa na maswali mingi sana kukuelekezea. Lakini wewe ukiwa hapa ni wajibu wako ku make sure kila mtu anaingia in order. Na ndio sababu siku moja tutajifunza namna ya kuongoza maombi. Maana nikiongoza maombi nahitaji kuwa nikiomba, naomba, naongoza watu maombi na ninaangalia ni nani aombi. Baada ya ibada nahitaji kumwendea nimuulize, wakati tulikuwa tunaomba sikuona ukiomba, shida ilikuwa wapi? Ili huo ndio msaada kwa huyo mtu, atakuelezea either sijui kuomba. Nahitaji kama akikwambia hajui kuomba unahitaji kufanya nini? Kumsaidia namna kuomba. Mfundishe. Chukua mzigo kwa ajili ya kumsaidia. Ujue saa hii tukichukuana saa hii Joshua, mimi, Matthew, Takaro, mfano, napeana tu mfano. Tuseme tuende kwa ibada ya maombi, ni kwende kwa mkutano wa maombi. Haya tunaweza omba masaa mangapi? Matatu. Haya, hata tu sisi tulioko kama wahubiri hapa. Mtu akikuja hapa afululize masaa matatu, Joshua unakuanga bado naomba wewe. Mwili namba 1 umechoka kazini, si ndio? Sasa utakuta hata wewe umesimama pia. Sasa tulikuwa tunaona umepamba moto lakini umesimama, labda unashindwa unaomba ama unaomba. Yaani unaelewa?
Pumzika kwanza ndio.
Yes.
Anakuwa anapumzika kwanza tena ndio.
Na hiyo kitu niliona Matthew alifanya kwa mkesha.
So
Unaona huyo ndugu alikuwa hapo nyuma. Kuna alikuwa tu amesimama, Matthew alimpeleka nje wakati wa praise. Alimpeleka nje, I think alimuongelesha. Vile walirudi walianza kunini na yeye sasa.
Akaanza kuchangamka. Hiyo ndio kusaidia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So wakati mwingine maana si kila kuna mikutano ya maombi, kuna mikutano ya Holy Ghost meeting, kuna mikutano ya mafundisho. Haleluya. Kama huu mkutano unakuta, huu mkutano wa leo tuko kwa maombi na still tuna mafundisho, si ndio? Lakini kuna tu special. Huo unaitwa mkutano wa mafundisho. Tunaingia hapo kujifunza. Tunaweza kujifunza kutoka asubuhi mpaka jioni. Ndio sababu kwa siku moja tutakuja kufanya maseminars. Tunaweza kuita seminar ya mafundisho. So ukija kalamu na kitabu, umake sure. So ukija hapo ukiona tumeenda sana masaa matano tunafundisha, usikwasike, unaitwa mkutano wa maombi. Kama nini wa mafundisho. Kama ni wa maombi, uone tunafululiza, don't worry. Lakini mkutano ambao tumechanganya vitu, for example hapa Sunday tunaweza kuta tumefanya Holy Ghost meeting kidogo, mafundisho nana Holy Ghost meeting plus maombi ndani. Tukishamaliza Holy Ghost meeting tutafanya maombi, Tutafanya mafundisho. So unaona ni huwezi chukulia kama ni mkutano wa kufanya kitu kimoja extend ya vitu vingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Maana tuko hapa kila mtu amake sure amechengwa. Haleluya. Hao watu wakishachengwa, wakishaiva. Lakini nimewaambia kwa mkesha, ndio nakwambia tuonyeshane upape. Tuko pamoja. Unajua kuna tofauti ya kuonyeshana upape. Kwamba hawa Wakenya leo wanajua sisi watu tunaomba. Baadaye huwa isalishi chochote. Maana ndio utaonyesha upape wa kuomba, lakini huyo Mkenya kunawezekana kuwa anaombanga masaa taka 10 kwake ameridhika. Sasa atakuwa anakuangalia, unafikiri atarudi tena? Hawezi, hata kama angesaidika. Sasa unaangalia hapa tumechanganyika, kuna wale wanaenda marathon, kuna wengine. So ufai watu hawaombi, wao wanafulaka talabo zete te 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 lepra haka tolete. Osha na wengine wanasinzia huko kwa vitu wanafanya. Na wewe unaenda tu kufululiza. Utaenda utafika Kakamega, ukifika ulikuwa umepepa watu kwa kari.
Walipaki kisa.
Kwa mtu alifanya kitu kwa stage. Hata mimi nitawaambia yangu. Sasa huyu jamaa nasikia alikuwa yeye customer amekuja, ako nyuma. Hajakaa. So customer akafanya nini? Wakati customer anataka akalie pikipiki, jamaa akafikiria customer ameshakaa, yeye akaondoka. Alikuwa analeta customer 56. So jamaa yeye akaendelea na safari. Jamaa akakuja, akafika 56, kuangalia nyuma hamna customer. Customer alipaki stage. Watu walipaki wakicheka. Unajua kuna customer wengine nime experience hawana uzito. Wakati mwingine akikaa unaangalia kwa unamuuliza umekaa? Maana usikii kama amekaa, hana uzito kabisa. So huyu alifikiria ni hivyo, yeye akaondoka. Mimi hata kuna siku pia kulikuwa ni pepe watu wangapi? Wawili. Mmoja akakalia.
Ukasikia wako wote.
Mimi nikafikiria wako wote. Nikaakisha. Nasikia wewe karibu hata kumbe saa ile anafanya mkui apate. Namwacha nyuma. So unahitaji ku make sure kila watu wameketi, si ndio? Kila mtu yuko sawa. Hiyo ndio kazi ya kuchengana kanisani. Tuna make sure tunaenda hivi, tunaenda ndio sababu tunajaribu hata tukifundisha, tunaenda slow by slow. Ndio maana tunaenda part 1, part 2. Tunataka kila mtu afanye nini? Apate kuelewa. Haleluya. Ni vibaya sana waona mtu ameenda bwana. Jamaa anafikiria amebeba customer, alafu anafika.
Amechoka.
Nani atamlipa?
Amechoka mafuta kitu ya kwanza.
Mafuta imeenda. Hakuna malipo.
Oh, hasara.
Wengine wanafanyanga hivi. Saa ile anataka kupanda hivi tu pap, wewe umeshaanza safari. Aidha anaweza anguka au mie. Si hata gari inakuanga hivi. Unaingia kwa gari, gari anaendesha. Unaona mambo ya ibada ni hivyo. Kuna mtu mwingine sasa ndiye alikuwa anataka kukaja. Umeshaacha hilo fundisho, umeenda kwa lingine. Usha umemwacha. Saa ile tu alikuwa anataka kutandika. Ama ndio sababu najaribu kusisitiza kurudia rudia maneno ufanye nini? Mpate kweli. Maana naweza kimbia mbio nikakuacha, ni faida kweli? Si faida. Maana uko hapa kwa ajili ya kuchengwa. Haleluya. Kuelewa kile ambacho kinafundishwa kanisani. Na tukifika mahali tutakuwa tupora zaidi. Kama wamama wanaweza na vinywa vyao nasikia wakitamka kwa nguvu wanasema nakula muda, na ngoja nikule kidogo muda. Mimi nasikia I'm just rejoicing. Kama wamama wanasema tuna haraka kwa ibada, tunaenda mahali. Huo ndio ukweli, tunaenda mahali. Maana wasee najua wasaa wana shida sana.
Wazee anaweza kaa mpaka saa moja.
Wasaa sina shida na wazee, lakini wamama wakipona hilo eneo la masaa, sisi Joshua ni kupunga tu hewa, tunatulia tu. Ulisikia Joshua akisema huyo mtu anaweza fundisha hata 5 hours. Lakini sisi wenyewe tunakuwa nini? Biblia imezungumzia ufifu wa kupokea. Watu wanakuwa wafifu. Unashindwa wanataka kula kachakula kadogo mno. So mambo yanakuwa ni mengi, lakini watu hawapeani muda wa kupewa mambo yale. Haleluya. Haleluya. So yeye anenaye kwa lugha ni anenaye kwa lugha tu anajijenga nafsi yake. Anajijenga kwa sababu Akili ya kibinadamu haiwezi kuelewa. Ni kwa nini anajichenga? Ni kwa sababu akili za kibinadamu haziwezi kufanya nini? Kuelewa. Yeye anenaye kwa lugha pekee anajijenga nafsi yake, anajijenga nafsi yake, kwa sababu akili ya kibinadamu, akili zake za kibinadamu hasiwezi kuelewa, hasiwezi kuelewa. Akili zake za kibinadamu haziwezi kuelewa maneno yaliyosemwa katika ama yaliyosemwa kwa lugha. Wakati nanena kwa lugha, akili zangu zinakosa kuelewa kwa sababu ya yale maneno, akili haziwezi zikapokea kilicho ndani, siwezi zikafahamu chochote. Verse 5, soma verse 5 tena.
Mstari wa 5 unasema, nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu. Maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha.
Mkuu hapa sio heti mmoja anakuwa ni mkubwa na mwingine mdogo. Hana maana kwamba mmoja ni mkubwa mwingine ni mdogo. Si swala Paulo hakuwa anaainisha watu ati fulani ni mkubwa kuliko fulani, huyu ni mkubwa na huyu ni mdogo. Hapana. Haya, manabii wa Agano la Kale kuna wale wanaitwa minor prophet. Sitakara hajaisikia hiyo. Yaani wanasema siku naona wanaitwa hivyo. Wameitwa hivyo sijui na kina nani, lakini mimi wanasikia kuna minor prophet ambao na kina Hagai, akina Mika. Lakini ukiangalia manabii wanaoitwa major prophet akina Ezekieli, akina Isaya, na waangalia akina Mika, akina Malakai, wote walizungumza kuhusu hati ya nani? Hati ya Mungu. Haleluya. Wote walizungumza hati ya Mungu. Isaya hakuzungumza mambo mazito kuliko Hagai. Hagai amepeana ujumbe ule ule. Wote walikuwa wanamuona Kristo kuja duniani, kufa kwake, kusikwa na kufufuka kwake na kutukuzwa kwake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So, si vizuri kwanza kusema huyu pastor ni mkubwa kuliko pastor. Unless kama ni miaka. Nasema miaka yake ni zaidi ya huyu. Hapo sawa. Hii mambo ya kuainisha huyu ni pastor ni mkuu sana. Sasa mtu akiwa na shida endeni muone fulani sana ndio mkubwa sana. Ati kwa sababu ya mambo ya Mungu, no. Unless kulingana na neema ambayo inafanya kazi ndani yake. Maana Paulo anasema amefanya kazi zaidi kuliko hata mitume waliomtangulia, na akasema si kwa juhudi, ni neema ya Mungu inafanya kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Namna ambavyo aliruhusu neema kutumika kufanya kazi ama kutumika kazi, kufanya kazi katika neema ya Bwana. So ukuu hauko katika huyu ni mdogo, huyu ni mkubwa, no. Ukuu ni katika faida inayopatikana. Hiyo unaweza ukaandika. Ukuu hapa, maana hii kitu najua kuna wahubiri wengi wamefundisha kwamba mkuu yule ambaye ananena kwa lugha huyo ni mdogo sana. Sasa anatunishwa. Alafu yule anafasiri, huyo ndio mkubwa sana. Sasa yule anatoa unabii, huyo ndio mkubwa, aheshimiwe, apewe mstari wa mbele. Paulo hajalinganisha watu hapa. Ukuu uko katika kufanya nini? Katika faida inayopatikana. Yaani anakuwa amefanya ubora zaidi. Amefanya kazi ya ziada. Amefanya kazi ya ziada. Ukuu uko katika kufasiri ile faida. Ukuu uko kwenye faida inayopatikana. Maana ukinena peke yako umejijenga nafsi yako tu. Lakini ukifasiri watu wengine wamejengwa. So ukuu uko katika kule kujengwa, kule ile faida. Haleluya. So ni ubora zaidi. Ni maneno yaliyosemwa, yani maneno ambayo umesema katika unabii kuliko lugha isiyoeleweka. Yani ukuu uko katika faida inayopatikana. Ni ubora zaidi ama ni ubora. Ni yani ni kitu bora zaidi. Iko katika ubora. So yale maneno yanayosema katika unabii yanaleta faida kubwa kuliko maneno ambayo haijaeleweka. Unabii ni kutoa lugha ambayo inaeleweka na kila mtu. Nanena kwa lugha afu nazungumza lugha ya Kiswahili yenye najua hapa kila mtu ataelewa. Haleluya. Haleluya.
Hivyo unabii utakuwa tu sawasawa na kunena kwa lugha so unabii manake unabii unatokea ama utakuwa sawasawa na unabii utakuwa sawasawa na kunena kwa lugha. Na nena kwa lugha alafu nitatoa unabii. Na nena kwa lugha natoa ile fasiri, ndio inaitwa prophecy, inaitwa unabii. So mahali ambapo ile lugha imefasiriwa, Paulo anasema hiyo ni zaidi sana. Yaani umefanya kazi ya ziada zaidi. Mahali lugha imefasiriwa, unakuwa umefanya kazi ya ziada, umeenda viwango zaidi. Yaani ni ubora zaidi. Ni ubora, umefanya ubora zaidi. Umefanya ubora zaidi. Umehudumu. Umehudumu. Umelijenga kanisa. So changamoto ni kwamba kanisa halijengwi kwa sababu lugha ile haijafasiriwa. Mara nyingi kanisa, changamoto huwa inatokea kwamba lugha zinanenwa lakini hazitolewi fasiri. Ni changamoto. Kanisa huwa halijengwi wakati lugha zinanenwa pasipo kufuatisha na fasiri. Haleluya. Haleluya. Na hapa ninapozungumzia kuhusu kufasiri, nazungumzia kulingana na Biblia ni wakati mtu ananena kwa lugha hadharani. Unanena kwa lugha hadharani kwamba watu wameketi na wewe unasema katika lugha mpya. Nazungumzia kuhusu fasiri ya lugha. Kwa nini nazungumzia fasiri ya lugha hapa? Ama kulingana na Paulo, kulingana na Paulo kwamba yeye ahudubuye ni mkuu kuliko yeye anayenena kwa lugha tu, ana maana kwamba huyu ahudubuye, yani yule ambaye ananena lugha hadharani, wakati kanisa watu wametulia, yeye anasimama anaanza kuzungumza in tongues. Akikosa kufasiri, hiyo imetupita. Yeye amepata faida, sisi hatuna faida. Akifasiri, basi sisi tumejengwa. So fasiri inatokea wakati kanisa tumeketi hivi, mimi nahubiri, mmoja wetu alafu mfano amesimama aanze kunena kwa lugha, mimi nitanyamaza. Akimaliza kunena kwa lugha, manake ni bahasha amefanya nini? Ametupatia. Ameonyesha nina bahasha, nina ujumbe, nina ujumbe wenu. So tutangojea nani afungue bahasha? Hebu niwaulize, nikikuletea bahasha, nina bahasha mkononi. Nikisimama hapa niseme kuna bahasha nimepewa na mheshimiwa niwaletee. Wewe una ruhusa kuja kuichukua ufungue? Nani anafaa ifungue bahasha? Ni mimi mwenyewe. Unless nimekuchukua ndio hii. Lakini so anenaye kwa lugha, tunakutarajia wewe baada ya kunena kwa lugha, fungua kila ambacho umenena katika siri, kiweke wazi sasa kwenye masikio yetu kwa lugha ambayo tutakuelewa. Haleluya. Na ndio Paulo anajaribu kufundisha hapa. Watu wameketi na wewe unasema katika lugha mpya. Hili si swala Paulo hajatili maombi. Hili si maombi kwamba tumekusanyika mahali fulani ama tumekusanyika kanisani alafu tunaomba, alafu sasa tunahitaji mtu afasiri lugha. Hapana. Mfano, tumeongozwa na Sister Margaret. Alituongoza kwa kunena kwa lugha. Sasa nani ana claim fasiri hapa? Kuna mtu yeyote ana claim? Si tuliomba sote? Alisema tuombe, tusimame.
Na akasema tufungue vinywa vyetu tuanze kuomba.
Hiyo ilikuwa mkutano wa maombi.
Ulikuwa mkutano wa maombi. So wote tulikuwa tunaomba kwa kunena kwa lugha. Sasa hakuna mtu atasimama aanze kuclaim. Hapana, sasa utaclaim aje? Wewe mwenyewe ulikuwa unanena kwa lugha. Ukiclaim yangu wewe ulisikia chenye nilikuwa nasema.
Ona huku nitafsiria yako.
Kwa nini? Ona, sasa hivi tukisema tunena kwa lugha wote, kuna mtu atasikia mwingine? Lugha, sauti yenye unasikia ni ya kwa unless na yule ambaye ametumia kipaza sauti. Na unafaa wale Paul akifundisha hizi vitu hakukuwa na vipaza sauti. Hello. Microphone zilikuwa kweli? Eh? Hatukuwa na hivi vinanda kama keyboard inachezwa hivi vizuri. Sasa chukulia mfano. Nataka sasa tuombe. Na unajua kila mtu hapa anapaza sauti. Unajua kuna wengine wanapaza sauti hata kuniliko. Sasa ukisema tuombe sote in tongues. Sasa kila mtu atakuwa anaomba, kila mtu anaomba. Sasa hakuna mtu atasikiza mwingine. Si kama unaelewa. Sasa hapa hakuna mtu anaclaim nini? Anahitaji fasiri ya lugha. Haleluya. Lakini fasiri ya lugha inatokea wakati sasa tumetulia. Tumenyamaza. Alafu wewe uanze kufanya nini? Kunena kwa lugha. Na tumenyamaza. Maana tutakusikia vizuri kabisa lugha unaisema. Lakini tutakuuliza swali. Ama tutangojea, tutasubiria utueleze. Mfano. Tuseme hapa tuombe. Alafu wewe unaomba kwa lugha yenu ya mother tongue. Kuna mtu hata atakuuliza ulikuwa unasema nini? Haya. Tuseme hivi. Saa hii nahubiri kwa Kiswahili. Alafu nichukue taka moja kuhubiri kwa Kiluhya. Si mmenyamaza? Si mlinisikia? Mna right, si mtakuwa na right ya kuinua mkono. Mniulize kuna lugha ya Kigiriki imetupita. So tuelezee nini imesema, umesema nini? Kwa unamaanishaje? Si ndio? So fasiri ya lugha inataiwa wakati ambapo watu wametulia wanakusikiliza. Unahitaji kufuatisha fasiri ya lugha. Haleluya. Lakini pale ambapo mtu, yani iko hivi, mahali ambapo mtu ama pale ambapo mtu amesimama katika kanisa kwa ajili ya kulifaitia kanisa, Paulo anatoa ule utaratibu. Mahali ambapo mtu mmoja anasimama katika mkutano, anasimama katika kanisa, na huyu mtu amesimama kwa ajili ya kulijenga kanisa, Paulo anatoa utaratibu ulio bora zaidi, kwamba yeye anenaye kwa lugha ujijenga nafsi yake, bali yeye ahutubuye ulijenga kanisa. Mahali ambapo umesimama kanisani, ukinena kwa lugha tumenyamaza na usifasiri, umejijenga nafsi yako. So ukifasiri umelijenga kanisa. Sikizeni kwa makini. Haya, niseme tunene kwa lugha. Ona, wote tunene kwa lugha. So wewe uanze kunena kwa lugha ukifasiri, unajenga nani? Si kama unanipata. Tusema maana kila mtu laka tolelele lelele, unaomba unaomba unaomba, kila mtu anaomba. Alafu wewe unaomba, alafu unatafsiria nafsi. So ukitafsiri unatafsiria nafsi ya nani? Yako mwenyewe. So bado wewe unakula tu faida. Lakini tukinyamaza, ukanena kwa lugha, ukanyamaza, umenena kwa lugha, ukatulia nzi na ikaishia hapo. Namba 1, wewe umejijenga mwenyewe. Na kama utanena na utoe fasiri, umelijenga kanisa. Haleluya. Haleluya. Wakati huo unaenda kufika. Wakati huo unaenda kufika. Utakuwa unaona mtu anastoka huko nyuma, anakuja mbele. Na akija mbele, unajua anakuja kulijenga kanisa obvious. Anakuja mbele, wakati anakuja mbele, kwa sababu kuna utaratibu. Kuja mbele anapewa nafasi. Wakati anapewa ama either anaambia Mwenye anaongoza ibada sasa ile anamwambia kwamba nina ujumbe. So anamwambia sasa yeye ndiye either atampa ruhusa, anamwambia ni sawa. Sasa atachukua kipaza sauti. Alafu ataanza speaking tongues. Atazungumza kwa lugha, anazungumza kwa lugha, alafu ataanza kufasiri hiyo lugha. Anaanza kufasiri. Wakati anafasiri, mtu aliye humo kanisani alikuwa amevunjika moyo, anatiwa moyo. Yule alikuwa ametaka kukata tamaa, anafarijika tena, anaendelea na safari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndio Paul anajaribu kuleta ule utaratibu kanisani. So anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali yeye ahutubuye ulijenga kanisa. Paulo anajaribu kueleza, maana kuna uwezekano Paulo akifundisha haya mambo, hii inaonyesha nini? Inaonyesha kwamba kwenye kanisa la Wakorintho mtu angesimama ananena kwa lugha, kuna wale walikuwa hawafasiri. So kuna uwezekano Paul alihudhuria ibada kadhaa, maana yeye ndiye mchungaji wa kanisa la Wakorintho. Unawezekano maana mara mingi Paul hajakuwa kwenye alikuwa akisafiri. So angefanya ibada zao, kuna uwezekano kuwa Paulo hayuko. Lakini Paulo akihudhuria mikutano anaona ndio wana exercise mambo ya rohoni, lakini hawana utaratibu. Mtu anasimama ndio ananena kwa lugha, alafu ananyamaza, anaenda anaketi. Kuna kaje? Sasa jaribu kuwa utaratibu. Ukinena kwa lugha ukanyamaza, wewe umejijenga mwenyewe. Haleluya. Unakuwa umejijenga, lakini ukihutubu basi umelijenga kanisa. Haleluya. Glory to God. 1 Corinthians chapter 14 verse 5.
Mstari wa 5 unasema, nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu. Maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha.
So maana anasema so Paulo anaonyesha kwamba ndimi au lugha inaweza kueleweka tu mahali ambapo imefasiriwa au imefasiriwa ama imetafsiriwa. Na lugha haiwezi, yani Paulo anamaanisha lugha inaweza kueleweka tu mahali ambapo imefasiriwa. Mahali ambapo imefasiriwa. Na iwezi kueleweka mahali ambapo haijafasiriwa. Tuko pamoja? Ha? Nasema hivi, kulingana na 1 Corinthians chapter 14 verse 5, Paulo anamaanisha ndimi ama lugha zinaeleweka tu mahali ambapo zimefasiriwa, au hasiwezi eleweka kama hazijafasiriwa. Ikifasiriwa watu wanaelewa, isipofasiriwa inapaki hivyo hivyo, inapaki hivyo hivyo. So kabla ya sura, chapter, sura ni chapter, kabla, yani kabla ya chapter 14 kuna chapter 12 ya 1 Corinthians chapter 12. 1 Corinthians chapter 12 verse 10. Mtu anisomee.
Mstari wa 10 unasema, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha.
Na mwingine nini?
Tafsiri za lugha.
Tafsiri za lugha. KJV ametumia tafsiri za lugha, ametumia neno gani?
12 verse.
1 Corinthians chapter 12 verse 10. Mwingine tafsiri za lugha. KJV ametumia neno gani?
Another the working of miracles, another prophecy.
Wewe soma chenye kiko kwa Biblia. Interpretation.
Sio alikuwa anatupea iko kwa akili.
Tafsiri za lugha hapo wametumia neno gani? Interpretations, jameni. Na mwingine interpretation. Interpretation kwa Kigiriki ni neno, hebu niangalilie kwa neno la Kigiriki, neno interpretation ni neno gani? Ni neno gani?
Machi, hebu fungua kwa Biblia nini ya Kigiriki. Ni hamenio. Armenio, kitu kama hicho. Si ndio? Limetokana neno gani? Eh?
Meneuo.
Eh? Ona, la kwanza ni
Meneuo.
kitwana harmenio. Kuna neno limetokana nalo.
Ameneia, kitu kama hiyo ameneia.
Hilo lingine ni
Ameneuo.
eh?
Ameneuo.
La kwanza ni
Ameneia, kitu kama hiyo.
la pili ni
Ameneuo.
Nio.
Penye tu inasoma tu, lakini ameneua ama ameneu.
Niangalie, tafute Biblia yangu hapa niangalie kitu. Ni First Corinthians
12:10.
12. First Corinthians 12:10. 10. Armenio, Armenia. Paulo anamaanisha nini hapa? Hilo interpretation of tongues. Kuna neno natafuta, kuna neno natafuta ni tai, kuna neno natafuta linaandikwa kwamba taimenio. Taimenio ndio kuna neno nalitafuta. Taimenio. Kuna neno natafuta taimenio. Hiyo yenye niko nayo hapa iendi imetokea kwa neno gani mpaka nyuma. Kuna neno natafuta taimenio. Taimenio. Hebu andika hili neno. Andika hili neno, tutakutana nalo mahali. Andika T I T I E D for dog. D I E R M E N M E N E U O. T I R T I E T I E R M E N E U O. Linasomekaje? Eh? Eh? Eh?
Haya menio.
Taimenio. Neno taimenio, neno hili taimenio limetokana na maneno mawili, ama ni muunganiko, niseme ni muunganiko wa maneno mawili, maneno ya Kigiriki. Kuna neno tai, T I E, na kuna M E U, M E U, mu, M E U. Sasa neno tai, T I E, nataka uwe makini kwa hapo.
Imetumika 1 Corinthians 12:30, sio 10.
12 12:30.
30.
Akisu tupeleke huko utakuwa umenisaidia. 12, First Corinthians chapter 12 verse 30. Eh?
Yeah.
Wote wana karama za kuponya wagonjwa, wote wananena kwa lugha, wote wafasiri. Ile neno wafasiri, si ndio hilo? Yes. Wote wafasiri. Wote wafasiri. Ndio hilo neno liko hapo.
Yeah, diamenio.
Taimenio. Lakini spelling si kama nilimepeana Ikiwa sawa? Siko sawa? Sasa hilo neno wote wafasiri. KJV ametumia neno gani? Neno wafasiri. Interpret. Interpret. Kuna hilo lingine ni interpretation, si ndio? Na hili ni interpret. Very good. Lakini tunaona haya maneno yanakaa kuingiana. Time na hermeneuo, si ndio? Yote yanaisha na new, si ndio? Sasa neno nilikuwa nawaelezea neno diameneuo ambalo limeunganikwa maneno mawili tai na new. So neno tai, neno tai linaongelea kile kinakuwa katikati ya vitu viwili. Neno tai, TIE, linaongelea kile kinakuwa katikati ya vitu viwili. Ni kile ambacho kinakuwa katikati ya vitu viwili, au ni kusema katikati, kile kinakuwa katikati. Unaweza sema kile kinakuwa katikati, au unaweza ukasema kati ya mawili, kati ya mawili. Kile kinakuwa kati ya mambo mawili, kati ya mawili. Sasa hili neno hermeneuo, hili neno wewe shikilia tu pale, nitawaeleza mbele. Hapa tunasema hivyo, hili neno hermeneuo, hermeneuo hilo tumeliona, lenye tumeona 1 Corinthians chapter 12 verse 10, hermeneuo linamaanisha kufananisha. Hermeneuo linamaanisha kufananisha ama kuelezea. Hermeneuo ni kufananisha ama ni kuelezea. Hermeneuo lina maana ya kufananisha ama kuelezea. Hivyo neno taimeneuo, hivyo neno taimeneuo, hivyo neno taimeneuo linamaanisha unaelezea katikati ya lugha mbili. Unaelezea katikati ya lugha mbili. Andika tu hivyo utaona chenye naongelea. Inamaanisha unaelezea katikati ya lugha mbili, au unaelezea katikati ya mitindo miwili ya mawasiliano. Yaani kunakuwa na mitindo miwili ya mawasiliano, tongues and interpretation. Kuna lugha mbili zinakuwa hapo. Na nena tongues, na hiyo tongues naileta kwenye lugha nyingine ambaye sasa inafahamika. Time inamaanisha unaelezea katikati ya lugha mbili au mitindo miwili ya mawasiliano. Iko hivi sasa. Iko hivi. Iko kwamba unakuwa unafasiri lugha moja kwenda kwa nyingine. Unakuwa unafasiri lugha moja kuingia kwa lugha nyingine. Nikisema kuja, Kiluhya kuja. Kwa Kiswahili ni kuja. Kwa Kiluhya ni ya hapo kwa Kiluhya tunatofautiana, kuna Maragoli, kuna Mtiriki, na hapo ndio kuna balaa sasa inatupata duniani.
Kuja.
Eyo.
Amesema ya, unaona eh? Eh?
Eyo, eyo.
Eyo. Kuja, eyo. So hacha ona, hajaongeza, hajapunguza.
Ama kupunguza.
Ametoa tu lugha kuingia, amechukua lugha hii akaenda kwa lugha nyingine. Haleluya. So time ni manake inamaanisha unaelezea katikati ya lugha mbili au mitindo miwili ya mawasiliano. Iko kwamba unakuwa unafasiri lugha moja kwenda kwa nyingine. So nikinena kwa lugha natoa exactly fasiri ya kile ambacho nimenena kwa lugha. So naitoa in tongues naileta katika lugha ya ufahamu wetu. Haleluya. Sasa tafsiri ya lugha au fasiri ya lugha, tafsiri ya lugha ama fasiri ya lugha, tafsiri ya lugha au fasiri ya lugha inakuwa ni kuleta kile kimesemwa kwa lugha na unakileta katika lugha ya ufahamu au akili ya kibinadamu ya kawaida. Narudia, tafsiri ya lugha au fasiri ya lugha inakuwa ni kuleta kile kimesemwa kwa lugha na unakileta katika lugha ya ufahamu au akili ya mwanadamu ama akili ya kibinadamu, akili ya kawaida ya kibinadamu, akili ya kawaida. So kufasiri ama tafsiri, unakuwa unaleta kile kimesemwa in tongues na unakileta katika lugha ya kawaida, lugha ya ufahamu, akili zetu za kawaida. Haleluya, haleluya. So unakuwa unaleta kile cha ndimi unakileta katika akili yetu.